Naam, movie yetu inaanza, tunaona kuna bidada mmoja anaitwa Sandra. Sandra akiwa na rafiki yake mmoja anaitwa Chazi. Chazi na Sandra ni marafiki wa kitambo. Ila usichokijua mpenzi mtazamaji, bidada Sandra anampenda Chazi. Ni kitambo anampenda Chazi. Wanasoma wote chuo kimoja, lakini hajawahi kumwambia kuwa anampenda. Basi mpaka kufikia hatua anamaliza chuo, Sandra alikuwa ameandika barua nyingi, lakini alikuwa hajampatia Chazi. Alihofia kuwa akimtongoza Chazi au kumpatia barua huenda Chazi akamkatia, hivyo alikuwa na hofu. Mara nyingi walikuwa ni marafiki walioshibana sana. Unakuwa na partner wa kiume, hii inawezekana eh? Hebu mtazamaji comment kuhusu suala hili. Basi unaambiwa Chazi siku ya leo anakuja kumwambia bidada Sandra jinsi gani mahusiano yake yanavyomkereketa. Wanakuwa wanakula biskuti hapa, bidada anakuwa akimsapoti kingota ngota, huku akijua kuwa anampenda. Basi unaambia siku ya leo bana, bidada amekutana na rafiki yake wa shule partner, anamwambia wewe umeendelea kumpenda huyo mwanamume kwa muda mrefu, kwa nini usimwambie tu au ukatuma barua? Akasema I swear. Akamwambia basi fanya kutuma barua angalau zimfikie kama huwezi kumwambia. Siku ya leo Sandra wakati akipanga nguo zake, ghafla anaingia rafiki yake Chazi. Hivyo Sandra anafurahia kuwa Chazi kaja, anaona hii ni chance ya kumpatia makaratasi yake ya barua. Lakini Chazi anamwambia nina simu hapa. Muda huo anapokea simu, basi anamwambia kuwa nimepigiwa na girlfriend wangu hapo simu, naomba mtunzie mabegi yangu tarejea. Hivyo Sandra alibaki na mabasha yake, alibaki na mabarua yake hapo, akafikiria ni namna gani, akaamua kuweka ndani ya begi dogo la Chazi. Hivyo akaweka yale mabasha yake yote, mabarua akayafungia. Basi unaambiwa Chazi alibeba vitu vyake, alikuwa amepata Uber, kigari cha Uber. Basi muda huo bana Chazi anashusha mizigo yake. Basi unaambiwa Chazi alisahau begi lake dogo kwenye ile gari. Bidada usiku amekaa anasikilizia, Chazi akamcheki. Basi muda huo bana simu yake inaita. Sandra anapokea kwa bashasha, anajua kuwa sasa mtego wake unaelekea ndani. Bila kujua Chazi alimpigia simu BFF wake kumjulia hali tu. Basi bidada bana hakuona kuuliza sio ujinga, akamuuliza Chazi, Bidada Sandra hakuona kuuliza sio ujinga, akamuuliza Chazi, hujaona meseji zangu? Akamwambia meseji gani? Sijaona meseji yoyote kwenye simu yangu ulionitumia. Akamwambia hapana, tazama kwenye begi lako kuna ujumbe nimekuwekea. Akamwambia begi langu lile nimelisahau kwenye Uber, nimelisahau kwenye kigari kitaksi nilichokuwa nimepanda. Niliona uvivu kulirudia kwa sababu kuwa kuna vitu vyangu vya zamani tu, hivyo nilipotezea, havina haja. Basi bidada bana akagundua kuwa mtego tena umekufa. Akagundua yani barua zote alizoandika kwa muda mrefu huo kiasi hicho kweli zimepotea ovyo. Basi bidada aliumia sana. Upande wa pili huku tunaona kuna jamaa mmoja anaitwa Gideoni. Unaambiwa jamaa huyu ni tajiri, yani bilionea, anamiliki kampuni la usafirishaji, anamiliki kampuni la Uber. Basi unaambiwa ni hatari jamaa huyu akiwa na mpenzi wake wamekaa kwa muda mrefu, wameshindwa kufunga ndoa, wameshindwa kuoana rasmi. Unaambiwa hawapatani, muda mwingine wanagombana. Gideoni anapenda sana kukaa na mpenzi wake wakisoma habari mbalimbali, hakusoma majalada tofauti tofauti. Lakini bidada anapenda sana mitandao ya kijamii, kuperuzi TikTok, manini, madolashi, makopakopa, kutaptapu. Unaambiwa ni hatari. Basi Gideon anahisi hawaendani. Siku ya leo bana, mama mkwe anamwambia Gideon, mwanangu, sasa hivi sasa karibu miaka 30, hivyo inabidi uoe, wewe mwanamke wako umuoe. Lakini Gideon anampinga mama yake, kwani kuna baadhi ya tabia za mpenzi wake hazimfurahishi, hivyo anaona sio bora kuwa mke kwake. Basi siku ya leo bana, yule mpenzi wake anamfuata Gideoni akiwa na furaha tele, anamwambia na mimba yake. Gideoni anamwambia, umepataje mimba wakati ulikuwa ukitumia uzazi wa mpango? Anamwambia hapana, mimi sikuweka uzazi wa mpango, sikufanya kusudi, nilisahau. Hivyo itabidi ukubali kuwa baba mtarajiwa. Tunapaswa kufunga ndoa ili mtoto wetu asiwe haramu, Gideoni. Basi bidada bana akawa na mshawishi, lakini Gideoni akawa hakubali. Bidada alichukia, ina maana miaka yote miwili tulioishi bado hujawa na mpango wa kunioa mimi. Lakini jamaa hakuwa na majibu.
Tunarudishwa upande wa Sandra leo bana, akiwa na Chazi. Chazi bana amewaalika nyumbani kwake akiwa pamoja na girlfriend wake. Basi muda huo bidada bana anakuwa kama vile ana company, lakini Chazi ameleta rafiki yake ili ampe company bidada. Muda huo bidada wakati anaangalia Chazi akiwa na mpenzi wake wanapigana madenda, hivyo bidada bana anashikwa na wivu, anaaga kwenda bafuni. Baada ya kwenda bafuni bana, anajitazama, kwani mimi na ubovu gani? Kwani Chazi hajaonyesha hisia zozote za kunipenda? Muda huo bana, bidada anaamua kuondoka, hivyo anawaaga. Wanashangaa wote, ni kitu gani? Mbona kuondoka ghafla? Chazi basi anashindwa kuelewa ni kitu gani, kwa nini Sandra ameondoka. Basi tunaleta upande wa pili huko ofisini kwa Gideon. Ameingia katika ofisi yake, akawa anamwambia bidada, huyu mfanyakazi wake, anamwambia hebu kalete vile vitu vilivyosaulika kwenye gari letu. Basi yule bidada akawa ameleta. Jamaa akachukua lile begi akawa akikagua ili kufahamu kuna vitu gani humo vilivyosaulika. Basi alishangaa alivyoona yale mabahasha, yani alishangaa alivyoona zile barua. Akazipitia akizisoma. Sasa akashangaa, barua gani hizi? Alivyosoma vizuri akaona kuwa ni barua zilizoandikwa na mwanamke, akimwandikia mwanamume. Akasema, huyu mwanamke gani huyu anayeweza kuandika barua hizi? Hawa kwa anatengeneza story au ana imagine kitu. Basi unaambia upande wa pili huku bidada amekata tamaa, hivyo akaamua kutengeneza kitabu kupitia zile barua. Kaisha kata tamaa kuhusiana na swala la kumfukuzia Chazi, kwani barua zimepotea. Basi huku jamaa George aliyokota zile barua, anafikiria, ni mwanamke gani huyu aliyeweza kuandika hizi barua? Hivyo akawa anafikiria kumwazia huyu mwanamke kuonana naye. Yaani kuna hisia fulani zimeanza kumpata jamaa George. Huku upande wa pili huyu mwanamke ameshakata tamaa kweli. Leo tena tunamuona Gideon akiwa kwa sebule anarudia kusoma yale mabarua. Mpenzi anamuuliza, "Baby, mbona una furaha kiasi hiki? Kuna kitu gani?" Basi jamaa akawa anamwambia, kuna kitabu nimesoma hapa kimenifurahisha. Basi bidada akamwambia mimi niko huko ndani. Basi poa, bidada akawa ameondoka. Upande wa pili huku bana, Sandra amekutana na rafiki yake hapo. Akawa akimuonyesha jinsi gani alivyotengeneza kitabu na kuposti kwenye mitandao ya kijamii, na kitabu kilikuwa kinafanya vizuri, hivyo hata rafiki yake alifurahia na kumpa pongezi. Unaambiwa ni hatari, walikumbatiana kwa furaha. Upande wa pili huku bana, kwa jamaa wetu George, bado lile swali linamsumbua, anamwazia bidada Sandra, mtu ambaye amfahamu hata jina. Kuna hisia fulani zimeanza kumwingia, anatamani kumjua huyo mtu aliyeandika hizo barua. Muda huo girlfriend wake anamuonyesha kile kitabu kilicho trend mitandaoni. Gideon basi anashangaa, anasema mbona ndio kile kitabu nilichokisoma kwenye zile barua. Basi anaenda kurudia zile barua kuzipitia siku iliyofuata. Anakuwa na tafakari huku akilinganisha kile kitabu pamoja na zile jumbe za kwenye zile barua. Basi akaona mbona kila kitu kinafanana. Inaonekana huyu mtu bana ndio yule yule aliyeandika hizi barua, ndio mwandishi wa hiki kitabu. Basi jamaa akawa na shauku ya kumfahamu huyo mtu ni nani. Kumbuka huyu jamaa bana ameshampenda mwandishi wa kitabu, yani aliandika zile barua, hivyo naye alijibu. Kesho yake bana jumbe zinamfikia bidada akiwa nyumbani kwake. Basi alivyoangalia ule ujumbe uliotumwa, akakuta ni barua moja ya kumjibu. Akasema ni kitu gani hiki? Kwa hiyo tuseme Chazi ndo amenijibu? Hapana, hebu ngoja ni mtafute Chazi, maana bidada alipata wasiwasi alivyoipitia. Hivyo alimpigia simu Chazi akamwambia, kwa nini unanichezea? Kwa nini unacheza na akili yangu? Imekuwaje unanijibu? Uliniambia kuwa umepoteza begi lako lile dogo, hivyo hukuweza kuona jumbe zangu. Kwa nini unafanya maigizo? Basi bidada bana akajibiwa na Chazi kuwa mimi sijatuma hizo barua. Sandra alikuwa akilia. Chazi anaendelea kumwambia, mbona inaonekana hicho kitabu kama kinanizungumzia mimi kwa namna fulani, Kuna kitu gani hapo? Basi bidada bana alikuwa na mambo mengi ya kuzungumza na Chazi. Aliona kuwa ni mtu ambaye ajali hisia zake kwa namna fulani, na alihisi huenda Chazi anacheza na akili yake, au ni kweli kuwa Chazi Barua zile zijamfikia na huyu aliyetuma barua ni mtu mwingine. Upande wa pili huku kwa George bana, akiwa pamoja na mpenzi wake. Mpenzi wake ameanza kuona kuwa George kuna namna fulani amebadilika, Kila akimwambia kuhusu swala la kufunga ndoa, lakini George analuka na kusogeza siku, Ni hatari. Unaambiwa Gideoni aliendelea kutuma barua kwa bidada Sandra, Kila siku alituma barua. Hivyo Sandra alikuwa akizipitia zile barua na kuna hisia fulani ziliweza kumpata. Gideoni anamweleza Sandra jinsi gani alivyokamatika kwa zile jumbe zake. Hivyo Sandra anasoma akiwa na furaha moyoni, anatamani naye kumfahamu huyu mwanamume ni nani, Ni nani aliyemjibu hizo jumbe ambazo alikuwa akimtumia Chazi. Basi unaambiwa Gideoni aliambatanisha na appointment, alihitaji uonane na bidada. Basi huku akiwa anajiandaa Gideoni ili kwenda kuonana na bidada Sandra, Girlfriend wake anamfuata, anamwambia vipi, wahitaji kuondoka wapi? Uniache peke yangu, badala siku hii uitumie na mimi kurekebisha mambo yetu. Basi bidada anamwambia vile jamaa kuwa siku hiyo inastahili kuwa pamoja kurekebisha kasoro zao, lakini jamaa anamwambia kuna mazingira na wai, hivyo nitawahi kurudi. Basi bidada anamwambia nafahamu unataka kwenda kuonana nawe mwanamke wako aitwaye Sandra. Basi unaambiwa bana, Gideon akashangaa, huyu bidada amejua vipi? Bidada huyu aitwaye Lita anamuoji Gideoni, Sandra ni nani? Maana mara nyingi hata kwa njozi zako unakuwa ukimuota ukitaja jina lake. Hivyo basi jamaa bana hakuwa na cha kusema, Lakini bidada akawa akilalamika. Bidada huyu aitwaye Lita bana alipagawa, akafikiria hivi huyo Sandra ni nani anayeniibia mtu wangu? Anataka kuninyakulia kipenzi changu. Huku upande wa pili tunamuona Sandra akiongea na simu, kuna mtu kagonga mlango huko. Basi anakuwa anafurahia, anajua ndo mgeni wake hatakuwa yupo njiani. Kakaribia, anapofungua mlango bana anashangaa, kitu gani hiki? Alimkaribisha ni Chazi. Bidada anachoka, hivi kaijia nini? Basi bidada Sandra alimwakia Chazi, akamwambia Chazi, unanifanya kisegenya si ndio? Anamwambia hapana, mimi sijatuma zile jumbe, wala mimi sio yule mtu niliwe kujibu, ila bali nimepitia kile kitabu chako vizuri, nikagundua kuwa mtu uliyemwongelea mle ni mimi, nikagundua kuwa kumbe unanipenda mimi toka kitambo, hivyo nimeamua kuja kuwa na wewe, naomba unisamehe Sandra, sikufahamu. Sandra anamwambia sasa unahitaji kuwa mpenzi wangu mimi, na mpenzi wako siku zote yuko wapi? Jamaa bana Chazi anamwambia kuwa mpenzi wangu siku zote nimeachana naye, kwani nimeona ana mambo ya ajabu. Pia aliona kile kitabu akamaindi, Hivyo aliamua kuondoka na kuniacha na kuamua kutengana na mimi na kutengeneza mahusiano na mwanamume mwingine. Hivyo nimeamua kurejea kuwa na mahusiano na wewe baada ya kufahamu. Lakini muda huo mlango unagongwa, bidada anaenda kufungua, anaingia ni George. Basi hapo kimeumana. Basi jamaa George ni mstaarabu, anampa Chazi mkono, lakini Chazi hapokei. Chazi anajifanya kama vile kumzuga zuga hapo. Bidada anamwambia hebu naomba uondoke uniachie gepo, nahitaji kuongea na mgeni wangu. Basi bidada anafanikisha kubaki na Gideoni. Gideoni amemletea zawadi ya maua, na tunaona kuna package hapo. Kaleta nini? Hebu funua tuone. Baada ya kufungua bana, bidada Sandra anashangaa barua ya mwisho ina ujumbe unaosomeka kimahaba, Unaonyesha jinsi gani jamaa anavyompenda bidada. Basi bidada anasema mchezo ni mbaya sana. Dunia imenichezea mchezo mbaya. Sikuamini kuwa mtu nilimtumia mwingine barua, lakini barua zimemfikia mwanamume mwingine. Basi bidada bana alifurahi kwa namna fulani. Namwambia huyo mwanamume aliondoka ndiyo Chazi, nitampenda nani kati ya wewe na Chazi? Jamaa bana anamwambia kuwa mi Sandra nakupenda, nilivyosoma zile meseji zako, jumbe zako kupitia barua zako ulizomtumia huyo mwanamume, nilitokea kuvutiwa na wewe sana, Na nahitaji wewe mwanamke wangu wa maisha. Sikukomandi, jifikirie utanipatia jibu. Hivyo bana unaambiwa jamaa Gideoni aliondoka. Huku bana Gideoni akiwa anajifikiria, mke wake anakuja kumletea kile kitabu. Kumbe ndio huyu mwanamke bana, mwandishi wa hiki kitabu ndio uliokuwa ukimfuatilia. Inaonekana huyu mwanamke unampenda sana, hivyo hujali hisia zangu mimi. Ndio maana muda mwingi kikwambia kuhusu swala la kufunga ndoa una muda. Lita anaendelea kumwambia, kuanzia leo mimi na wewe basi, nimeamua kuacha maisha yako, ninaondoka. Basi jamaa anamwambia, vipi kuhusu mimba yangu? We, bidada anamwambia, sikuwa na mimba, nilifanya triki ili uweze kunioa. Basi hivyo kwa kuwa naona una mwanamke mwingine na hakuna hata dalili yoyote ya wewe kunifikiria au kufikiria kunioa mimi, na bora nikuache na wewe mwanamke wako kwenye vitabu. Basi unaambiwa bana, bidada Rita anaondoka, anabaki jamaa. Jamaa anasema angejua kuwa anachia gepu. Baada ya miezi mingi kupita, leo tunaona bidada Sandra amekuwa mwandishi mkubwa wa vitabu. Leo bana yupo ofisini anatoa semina kwa wanafunzi wake. Bana tunacheki Gideoni, kumbe naye yupo mmoja wapo. Basi anamfuata Sandra anamwambia, vipi bado unafikiria ombi langu siku zote hivyo? Bidada anamwambia kwa sasa nipo tayari kuwa na wewe. Hivyo bana bidada Sandra naye amekubali kuwa na jamaa Gideoni. Niambia ni hatari bana, hao wanavishana pete na kuoana. Bana leo wanakumbatiana na huyu rafiki yake wakifurahia kwa mpango umekuwa vizuri kwa upande mwingine. Basi rafiki yake anakuwa anampa pongezi na movie yetu ndio inakuwa imefikia mwisho. Movie yetu imefikia mwisho mpenzi mtazamaji. Hivyo naomba ufanye kusubscribe, kulike na kucomment. Share pia kwa marafiki kufurahia movie hii tamu.